So kama wewe umetazama Squid Game sehemu ya kwanza na ya pili, basi ninachoweza kukusanua ni kwamba hii season 3 ni ya moto na ni ya moto zaidi, na tayari imekwisha kutoka kwenye majukwaa ya filamu mbalimbali kama Netflix, Vibox na huko kwingine. So now game on. Sasa sehemu hii ya pili ilipoishia, Mwamba Jihuni na kundi lake baada ya kuona kwamba hawawezi kutoka kirahisi katika ili jumba la michezo ya kuana, aliweza kutengeneza plani ya kuwataki walinzi, na plani ilikuwa kwamba bwana, tuanzishe vurugu, halafu baadhi yetu tujifiche, then walinzi wakija kutuliza ghasia humu ndani, sisi tutawavamia and then tutachukua silaha. So ndo hivyo wakafanikiwa kufanya hivyo, na waliweza kuchukua silaha nyingi, kisha wakawashawishi baadhi yao kwamba wapigane waokoe uhai wao. Kama unavyojua bwana, kwenye wengi kuna mengi. So wapo waliokubali na wapo pia waliokataa. Na mapigano yalikuwa makali kinoma, yalikuwa makali sana, watu wengi waliweza kupoteza maisha. Na mwisho kabisa Gihuni alitekwa na kuwekwa kwenye jeneza, kisha askari wakalileta lile jeneza kwa survivors wale wengine waliokuwa wamebaki pale ndani, wakalitupa pale. Survivors walipolifungua wakagundua kwamba Gihuni yupo hai, japokuwa alikuwa amezilai. So baadaye Mwamba akazinduka, na alivyozinduka akawalaumu sana wale walinzi kwamba kwa nini hamkuniua? Kwa nini hamkuniua? Mwamba alilalamika sana, na walipomuona anawasumbua sana wakamtia pingu kando ya kitanda pale. Alafu wale wengine wote kama kawaida wakaambiwa waweze kupiga kura ya kubaki au kuondoka. So bonyeza 0 kubaki, X kuondoka. Na mwisho matokeo yalivyotoka, kura nyingi zikawa kwa wale wanaobaki. So kura zikawa 47 kwa wanaobaki na 17 wanaondoka. So wakapewa game nyingine, and this time game ilikuwa hivi. Game ilikuwa hivi, waliingizwa kwenye ukumbi mmoja. Huo ukumbi kuna mpira mmoja mkubwa sana, alafu mle ndani kuna mipira mingine midogo midogo, nyekundu na blue. So waliochagua mipira mekundu walipewa visu na apron nyekundu pia, na waliochagua mipira blue wao walipewa funguo na apron za blue pia. Na maelekezo katika hili game ilikuwa ni kwamba bwana, mtaingia kwenye chumba kingine kikubwa hivi, na kile chumba kuna milango mingi sana kutokea nje. And mind you kwamba sio kila mlango utakutoa nje, na huu mchezo utaucheza kwa dakika 30 tu, lakini dakika 30 zikiisha kama hujamaliza mchezo basi utakufa. So wenye visu kazi yenu nyinyi ni moja tu, kuwavamia watu wenye funguo na kuwaua kabisa. Na wenye funguo ili uweze kusurvive, fungua mlango toka nje ndo usurvive. Lakini pia ukishambuliwa hata wewe pigana na hii vita, inabidi muweze kuuana. Yani dakika 30 zikiisha na hujaua mtu, basi jua kabisa wewe ndio utauawa. So upande wa pili, yule polisi Wang John na timu yake katika boti, tulishuhudia last season aliweza kumpoteza askari mmoja kwenye mlipuko wa bomu, lakini pia hata drone operator wake aliweza kusukumwa kwenye maji na kapteni kwa makusudi kabisa, na mpaka muda huu polisi hawajaweza kufahamu alikufaje kufaje, yani bado hawaelewi kosi. Wakati wa tukio lile linatokea ilikuwa ni usiku wa manane, so kila mmoja alikuwa amelala. So this time Wang Jion anafanya maamuzi ya kurejea bandarini kwa ajili ya kumtafuta drone operator mwingine ili kuendelea kukikagua hiki kisiwa, ni wapi linapopatikana ili jumba la Squid Game, ndani ya hiki kisiwa ni wapi. Sasa cha ajabu na cha kutisha zaidi sana katika hii episode, kumbe huyu kapteni bwana, siku zote hizi huyu kapteni ambaye anaendesha meli ya kuwatafuta watu wabaya anajua siri zote za humu ndani na amekuwa akisafiri nao. Kumbe ni shushushu, amekuwa akiwazunguka, anajua kila kitu, yani hata yule bosi wa ile michezo anafanya naye mawasiliano na anamjulisha kila hatua ambayo wanaifanya katika hiki kisiwa. So this time amepewa maelekezo kwamba ahakikishe anawazungusha sana wa polisi wasikipate hiki kisiwa hadi pale game zitakapokuwa zimeisha. So ndo hivyo, wamba bado hawajasanuka na kwamba wako na msaliti, na ubaya ni kwamba huyo msaliti ndio dereva wa hiki chombo bwana. So ubaya ubwela, ubaya ubwela. Turudi sasa huku ndani. So wakati hii game inakwenda kuanza, washiriki wengine wakaomba waweze kubadilishana mavazi. So wapo waliokubaliana kubadilishana, lakini pia wapo waliokataliana kuweza kubadilishana mavazi. Sasa kuna huyu bi mkubwa mtu mzima sana, yeye mwanzo alipata kisu, lakini akaona hii sio vyema na hii vita itakuwa mbaya sana. So akamwambia dogo huyu mwanaye wa kumzaa, akamwambia shika hiki kisu, mimi nashika funguo, nitahakikisha najilinda, hata wewe hakikisha unajipigania ili uweze kunisaidia, lakini pia mimi nitajilinda. Dogo akasema Sawa, japokuwa sina roho ya kufanya mauaji, lakini this time mama, I wish, ninakuahidi bi mkubwa, nitafanya mauaji ili niweze kukulinda. Ninakuhakikishia bi mkubwa, nitakulinda bi mkubwa. So tukirudi huku jikoni kwenye upande wa maabara kule ambako wanawatoa viungo wa watu ambao wanakufa, kuna huyu mchezaji namba 246 ambaye alishiriki kuwashambulia askari, lakini ameletwa hapa kwa ajili ya kuweza kutolewa viungo kabla damu yake haijaganda. Lakini kabla watu wale hawajafanya hivyo, huyu askari wa kike Nohui akawashambulia wale askari, akawatandika risasi wote, alafu akamwambia yule daktari, mtibie, mtibie haraka. Dokta akasema siwezi, kozi mtu huyu amepoteza damu nyingi sana, amepoteza damu nyingi sana, kwa siwezi, na hapa sina vifaa vya kuweza kumuongezea damu. Bidada akamwambia itabidi utumie damu yangu, na asipopona huyu basi mimi ndio nitakaye kuua. So baadaye huyu jamaa kweli alipona, na alivyozinduka tunamshuhudia tena huyu bidada akimtandika risasi huyu daktari. So hapa tunagundua kwamba huyu bidada sio tu mshiriki wa kawaida katika hili game, bali alipandikizwa na ana kusudi maalum. Huku ndani kwenye game sasa lishakwa balaa, kila mmoja anajaribu kuokoa maisha yake. Ishatembezwa mibisu ya kutosha na watu wengi washapoteza maisha na wengine wana majeraha. Sasa kilichokuja kusikitisha zaidi katika hili game bwana, yule mama mtu mzima kwenye kundi lake walijichagua watu watatu wanaoelewana ndio waweze kujificha pamoja, na mmoja wa watu hao ni udada mjamzito wa kuitwa Animinya, ambaye kwenye harakati za kukimbia kimbia kujiokoa huku na kule, ghafla alishikwa na uchungu. So huyu mama mtu mzima kwa kushirikiana na rafiki yao ikabidi waweze kumsaidia kupushi ili kuokoa maisha ya mtoto na yeye pia. Sasa mlango wa kutokea nje unafunguliwa na funguo tatu. And good luck ni kwamba watu hao wote watatu wana funguo zao zile zile ambazo zinaweza kufungua huo mlango. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa bahati yao kubwa kwao kuweza kusurvive wote watatu pamoja. Sasa baadaye urafiki yao mmoja akaondoka na zile tatu ili kuweza kutafuta mlango wa kutoka nje, na bahati nzuri kabisa alifanikiwa na kurudi kwa furaha sana. Akasimama pale ndani sasa akawa anamuita yule bibi na dada mwenye mtoto ili waweze kuondoka pale. Sasa wakati amesimama pale pale mlangoni, huwezi amini, akatokea mtu akamtia mibisu ya kutosha, mibisu mingi sana, na akapoteza maisha pale pale. Na kamera ilipokuja kutuonesha sura ya muuaji bwana, alikuwa si mwingine bali alikuwa baba wa yule mtoto aliyezaliwa humu ndani, kitu ambacho kilikuja kumuumiza sana ubibi pamoja na udada. Hata mimi kiliweza kuniumiza kusema ukweli, kiukweli da. Aya. Hata mimi ninaumia sana kiukweli da. Ndio hivyo, tuendelee. Sa mbaya nyingine inaumiza zaidi katika hisini bwana, anatokea huyu kijana wa huyu mzee. Mzee anamkumbatia, anamwambia mama, itabidi nimuue dada mwenye mtoto ili sisi tuweze kusurvive, cause hata mimi sijaua mtu kabisa. Bi mkubwa akamwambia, wewe huwezi kufanya hivyo kwa mama mwenye mtoto mdogo. Akamwambia, niue mimi mama yako, niue mimi tafadhali, niue mimi mama yako, mimi ni mzee sana, nishakula chumvi nyingi, niue mimi tafadhali, nakuomba, nakuomba, niue mimi mama yako mwanangu, nakuomba. Jamaa akasema, nawezaje kuua bi mkubwa? Siwezi kabisa, siwezi kabisa, siwezi kabisa kuua bi mkubwa. Chuma ikaendelea kuleta ubishi hapa. So wakati wanaendelea kubishana, ikichuma kikamsogelea huyu manzi mwenye mtoto, kabla akijashusha kisu, bi mkubwa mwenyewe akawa amekipiga bisu la mgongoni. Bi mkubwa akakikumbatia na akalia sana. Mind you, dakika ilikuwa imebaki moja kwenye zile dakika 30 ili kuweza kutamatisha ili game. So wakatokea walinzi pale kwa ajili ya kuhitimisha game, wakampiga risasi ujamaa. Bi mkubwa alilia sana kumpoteza mtoto wake, na kilichomuuma zaidi ni kuona kwamba hata yeye amekuwa sehemu ya wauaji tena wa mtoto wake mwenyewe. Oh my God. Oh. Niandikie maoni yako hapo chini. Mzigo umeonaje? Vipi, umeupenda, umeukubali? Unahisi nini kitaendelea? Make sure una like, una subscribe na una share kwa wingi ili niweze kuendeleza sehemu ya pili. My name is Marcel. This is CTM24 TV. Make sure kwamba umesubscribe kwa wingi.